Moja kati ya habari ambayo tumeweza kuipata katika media yetu pendwa hii ya Mai TV siku leo ni kuhusiana na kudaiana pesa. Unaambiwa Husna Bona yamemkuta makubwa jamani, ameweza kushtakiwa na Kadadaa, na Kadadaa anadai anamdai milioni 96 Husna Bona, na kuna dada mwingine anamdai ambaye anaitwa Mama D, na yeye pia anamdai milioni 26. Jumla Husna Bona anadaiwa milioni 122 za Kitanzania, sio pesa za kitoto. Na ndio maana kuna msemo dada Maimartha anapenda kuutumia, anasema usiseme hatuna hela, sema sina hela. Ngoja tukasikie. Kadadaa amepigiwa simu na Maimartha na ameweza kuthibitisha hilo kwamba wameenda kumshtaki Husna Bona kwa sababu tu kuna pesa ambazo wanamdai, lakini Husna Bona hataki kuwalipa. Imekuwaje kuwaje, ikawaje ikawaje? Ngoja tusikilize ni kitu gani ambacho dada Maimartha amekipata baada ya kumpigia simu Kadadaa na kuzungumza naye. Ngoja tumsikie.
Central hapo mara moja. Niko hapo mara moja naandika maelezo sasa. Nitakupigia dada, samahani kidogo.
Pole, mpo kituo gani? Kadadaa? He. Kumekucha. Kadadaa anasema atanirudia. Ndo anaandika maelezo. He, unaambiwa Kadadaa anadai milioni 96. 96 milioni. Yaani bado milioni 4 tuifike milioni 100. Mama D anadai milioni 26. Bado hao wengine wadogo wadogo. Kadadaa, ilikuwaje ukamkopesha milioni 96 zote? Eti unaambiwa pesa zote hizo walipeana wakati wa matunzano, na nyingine walipeana wakati wanakopeshana kwa kawaida. Kulikuwa kuna sherehe ya tariki. Bona ndio alikuwa mpambaji. Kadadaa na wengine wanaomdai wakasema hapa hapa ndio leo hii hii tutalipwa chetu. Wakaanza kupigiana simu wote wanaomdai Bona, yupo huku amkeni njooni, yuko huku amkeni njooni. Wakajikusanya. Na si unawajua wale wanaotulinda sisi na mali zetu, polisi hawa hapa. Bona bebwa juu juu mpaka kituo cha polisi Central. Kadadaa, ilikuwaje ukamkopesha milioni 96 zote? Au anamsingizia jamani, eh? Lakini mambo yashafika hadi polisi. Yamsubiri kwanza. Jamani, Kadadaa na wenzako, tunaomba mkishatoka kwa hao mabosi zetu wanaotulinda sisi na mali zetu, tunaomba mtuonyeshe ushahidi hiyo miamala wakati mnaitumatuma, hivyo vislipu vya benki, maana sasa hivi mambo kwa ushahidi, eh? Uongo? Bona naye mtu utasikia miamala inasumbua, pesa haitoki, kumbe pesa zote ziko kwa Kadadaa na Mama D.